Uelewa wangu huo ndio uliokuwa uelewa wangu wa maridhiano. Haya yote ambayo yamekuja kuitwa baadae ndio mafanikio ya maridhiano, mimi yalikuwa masharti ili tuingie kwenye maridhiano.
ili uingie kwenye maridhiano, Mazungumzo ya maridhiano.
Tuingie kwenye maridhiano. Na wakati nazungumza na Raisi tarehe 17 February alishalegea. Walishalegea. Alikuwa anasema kwamba nikirudi tunaenda kumwachia Mbowe, nikirudi tunaenda kufungulia mikutano, nikirudi tunaenda kufuta hizi kesi za kwangu. Bahati nzuri nimeona kuna mtu mmoja asiyefahamu hizi nani sawa sawa anasema wewe mwenyewe ulifutiwa kesi. Kesi zangu zilifutwa, ya mwisho ilifutwa Septemba mwaka 2021. Kabla hata hatujaanza kuzungumza nini
kwenye maridhiano,
kabla hata sijakutana na Raisi, kabla hatujaanza kuzungumza maridhiano. Kwa yale ambayo yalikuwa ni kwangu niliyaita ni confidence building measures, masuala ya kujenga imani kwamba hawa watu wako serious, baadaye akageuzwa yakawa ndio mambo ya kujadiliwa kwenye Kwenye maridhiano.
maridhiano.
Ndio maana kuna confusion. Lakini kwangu mimi I was absolutely clear kwamba haya ni masharti ya kutuwezesha sisi kukaa kujadiliana haya mambo makubwa yanayokabili taifa letu. Kabla hata sijakutana na Raisi kulikuwa na majaribio mengi ya kutuingiza katika michakato chakato hivi vya kufanya mambo yafanye nini tuonekane wala hamna shida sana. Tuliitwa kwenye vikao vilivyoratibiwa na ofisi ya nani?
Ya msajili, baadaye baraza la
Ya msajili wa vyama vya siasa, mara baraza la vyama, mara TCD. Mara zote tulisema haiwezekani tukashiriki kwenye vikao hivyo wakati sisi ni wafungwa, mwenyekiti wetu ni mfungwa, chama chetu ni chama mfungwa, watu wetu wako magerezani, wengine wako uhamishoni, kuna wabunge haramu wako bungeni wakiitwa watu wetu. Ondoeni hayo, tutazungumza habari ya kushiriki hizi shughuli mnazozisema. Tulikataa kuingia kwenye kikosi cha kazi cha Raisi, tukataa kwa sababu hizo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hayo yaliyokuwa masharti ya kuingia kwenye maridhiano yamefanywa kuwa ndio maridhiano yenyewe. Na hiyo ni nini? Na ndio maana sasa yale ambayo yalikuwa yawe masharti ili tuingie kwenye maridhiano ikabidi sasa tuyajadili tena kwa zaidi ya mwaka mzima. Unanifahamu? Habari ya mikutano ya hadhara ambayo wala hakuna aliyekuwa anabisha kwamba imepigwa marufuku kishenzi tu, imechukua mpaka Januari ya mwaka jana ndio ikafunguliwa. Unanifahamu? Kwa hiyo nafikiri ukisikia ukiambiwa kwamba ninapinga maridhiano ni kwa mambo kama haya. Tulipoanza sasa kujadili haya mambo ya msingi haya ya mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, tulipoanza hizo hoja, kwanza wakatuvuta, wanatuongelesha, yani tunaongeleshwa muda unakwenda. Baadaye tulivyokuwa wakali, nasema hapana, tupeni jibu, ni ndio au hapana. Tumeandika hoja za maandishi zijibiwe. Mkijibu hizi tuna maridhiano. Kama hizi hazijibiki mnatuchuuza tu hapo. Jibu aliloleta ni nini? Hawataki. Hawataki. Na baada ya hapo ikawa sasa ni shida nyingine kuzungumza ukweli huo kwamba actually tumekataliwa.
Tukakataliwa. Ndio ikabidi mimi nifanye nini? Nitoke hadharani na kusema waongo hao. Hakuna fursa ya maridhiano kwa sababu CCM na Samia wamekataa mapendekezo yetu yote. Kwa mtu akisema kuna fursa ya maridhiano iko wapi?
Wakitokea sasa hivi wakawaita tena mkae chini sasa mzungumze, nafasi iko?
Wanajua tunachokitaka, wanachotakiwa kufanya. Hawahitaji kutuita, wanahitaji kutuonyesha kwamba wamefanyia